Kama Boniface atamwamini kijana Oti na kumwambia taarifa zote, basi usishangae kuona tunakwenda kuipoteza kampuni ya mtoto wa bosi kwa mara nyingine. So mpenzi mtazamaji, unadhani ni kwa nini nakwambia hivi? Nikusi mpenzi mtazamaji, yote nimekuwekea mwishoni mwa hii video. So jitahidi sana uweze kwenda na hii video mpaka mwisho ili uweze kuyajua mengi sana ambayo yanakwenda kujitokeza katika movie yetu ya mtoto wa bosi na dada wa kazi. Lakini wakati unasonga na hii video, nikusi mpenzi mtazamaji, usisahau kuacha komenti yako, unatutizama ukiwa pande zipi. Lakini wakati unaacha komenti yako, usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video, kuonesha kwamba unaikubali movie yetu ya mtoto wa bosi na mfanyakazi wake. Yes, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba usisahau kuacha komenti yako na kubonyeza alama neno subscribe. Lakini by the way, kusonga na hii video mpaka mwisho ili uweze kuyajua mengi ambayo yanakwenda kujitokeza katika upande wa nani? Upande wa mtoto wa bosi, maana hali inazidi kuwa nzito. Leo hii tunakwenda kushuhudia Kevi akipoteza kampuni yake kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, inauma yeah. Na ni kwa nini anakwenda kuipoteza? Bana, yote utayapata mwishoni mwa hii video mpenzi mtazamaji. So endelea kusonga na mimi mpaka mwisho ili uweze kuyajua mengi ambayo yanakwenda kujitokeza katika episode ijayo ya mtoto wa bosi na mfanyakazi wake. Okay. Bila kupoteza wakati mpenzi mtazamaji, tuanze kutizama mivutano ambayo inakwenda kujitokeza katika episode ijayo. Yes, wakati tunazidi kusonga na hii video mpaka mwisho. Maana mvutano wa kwanza ni kati ya Kevin na Dennis. Wote wanaitaka kampuni, lakini kampuni imefilisiwa, kampuni ndio hivyo, yani pesa zote zimeibiwa, kila kitu kimeibiwa, document. Kwa hiyo Kevin anawaza afanyeje na hana pesa. Kwa hiyo imembidi sasa ashirikiane na Boniface kumtafuta mwekezaji. Lakini wakati Kevin anawaza hilo, ni kwamba Boni alimwambia Kevin kwamba usijali, usijali, mimi nitajitahidi sana kushughulikia hayo mambo. Lakini Kevin alimwambia Boni kwamba hamna, unajua haya masuala ya kiofisa yaendi hivi, yanahitaji utumie umakini mkubwa. Kwa hiyo Boniface unatakiwa utumie umakini. Tusije tukajiingiza kwenye majanga tena. Naona sasa ni kwamba iko hivi, Oti tayari kashabananishwa na Dennis. Unaona, kabananishwa na Dennis, na anachokihitaji Dennis ni kuhakikisha Oti anampatia taarifa zote zinazohusiana na hiyo kampuni, zinazohusiana na mtoto wa bosi anapanga nini. Sasa ni kwamba iko hivi, na asipompa taarifa maana yake sasa Dennis kuna jambo fulani ambalo atakwenda kulifanya kwa Oti, na amejaribu kumdokeza Oti kiasi kwamba Oti akaogopa. Kwa hiyo maana yake Oti na Dennis mpaka sasa wako pamoja. Tuseme Oti ni chao wa Dennis. Hasa unadhani hii vita inakwendaje? Na nani anakwenda kushinda vita? Lakini tunakwenda kuiona kampuni ikirudi katika mikono ya nani? Ya Dennis. Mpenzi mtazamaji, kabla tujaona hayo matukio, ni kusihi mpenzi mtazamaji, unaweza kuacha comment yako chini ya hii video. Unamshauri nini Boniface afanye nini? Kwa sababu Boniface ndiye amepewa kitengo cha kutafuta mwekezaji. Na Boni anajikubali kwa sababu yupo na rafiki yake anakwenda kwa jina la Hoti. Anaamini kwamba Hoti michongo yote ataikamilisha. Unajua tena, pasipo kujua kwamba Hoti anakwenda kugeuka kuwa msaliti, kuwa nyoka hapo mpenzi mtazamaji. Yes, unaweza kuacha comment yako kuhusiana na hili. Yes, kama kweli utamani haya yatokee, basi unaweza kuacha comment yako. Wewe unashauri nini? Oti unamshauri nini? Boniface unamshauri nini? Aende kwa Oti au akatishe safari yake mpenzi mtazamaji. Mambo ni moto. Yes. Sasa wakati tunazidi kusonga mbele, ni kupitisha katika mvutano mwingine unaokwenda kujitokeza ambao unakwenda kuzua hisia kwa watazamaji. Bana, mvutano huo unahusiana na Latina na Dennis. Dennis anamfuatilia sana Latina kujua yuko wapi, kwa sababu Latina ndo ana pesa zote.